Mheshimiwa Spika, anaitwa James Maingi Kimondio aka Adui wa Kabila Fisadi Ashik Msitu na Simba, tafakari ya babu ya nyanya ni mazito ya wezi. Mada rahisi tu, katoka waheshimiwa wengine hapa katoa maoni yao ambayo mimi kama Kimondio kwangu waingiani na hakuna siku ataingiana. Mheshimiwa Spika, Salasya ba mdogo mdogo tu anavaa masuruali ya kuchanika, lakini mjumbe ndiye alikuwa mtu wa kwanza kumkosoa rais kule mazishini ya Egedi, akamwambia Rais Ruto, wadanganywa, nipe nafasi kama PA wako nikurekebishe, umedanganywa, SHA haifanyi, New Model University haifanyi, wadanganywa. Kuna jamaa hamwezi kuelewa na hamwezi sema, opportunist man Raila Amolo Odinga. Nani asiyejua hilo? Ni nani asiyejua hilo? Raila kaja kudandia fikra zenye tembea, Mbaluya msomi, Mbaluya msomi natembea. Mheshimiwa Spika,
Speaker, there's a question here. Allow him to ask you a question. I was just begging. Mr. Speaker, SSP, kindly changanya hizi lugha, tunapenda sana zinapochanganywa, kidogo English, kidogo Kiswahili.
Mr. Speaker, I'm wondering because as you can understand me, or rather by outfit looking between I and the president, whom do you seem to be not understanding English well? Then you have got answer. Mr. Speaker, we are not here for show off. I can speak eloquently English without omitting any term, but because I want the message to reach to the audience here very clearly and understandable. Mr. Speaker, the matter that is on floor here is very important and sensitive. Mheshimiwa Speaker, haina haja watu wacheze na maisha ya wananchi. Kama Ruto amefail, amefail, aende nyumbani. Kama basi Raila Amolo Odinga ndiye mzuri, basi apishwe akae kwenye kiti cha president. Short and clear. I think, Mheshimiwa Speaker, maswala kwanza ya broad based government constitutionally it is illegal. It is illegal. It is not allowed. It is not enshrined in our Constitution of Kenya 2010 Constitution. Hakuna broad based government. Hii ni siasa ya peni nane. Kiongozi Kalonzo Musyoka alipokuwa anamuunga Raila Amolo Odinga mkono, alijua kwamba Raila Amolo ni kiongozi, alimuunga mkono, lakini kumbe Mungu naye alikuwa ashapanga Raila ni wa kuanguka kila wakati, haikuwa bahati yao. Sasa Kalonzo si mjinga. Kwa nini hakufuata Ruto? Alifuata Raila Amolo Odinga. Na nashukuru Raila hakufuata mtu, amefuata, anasema hivyo, lakini si twajua kuna mchezaji mkicheza mpira anapojua ile timu haiwezi ifunga, kazi tu mpira ukija anapiga nje. Huyo ni Raila Amolo Odinga. Sasa mipira inakuja anapiga nje ili Kalonzo Musyoka asifunge, lakini kwa sababu Kalonzo Musyoka ni mwana wa Mungu na tunajua historically Ruto alikuwa katika debe na Raila Amolo Odinga. Wakikuyu hawa wakamkataa Raila Amolo Odinga wakampatia Ruto. Ukweli uongo? Kweli. Sasa leo hii Kalonzo Musyoka yuko na Wakikuyu ndani ya nyumba, mshaanza kupanic kwa sababu Ruto ashajua alipata uongozi kwa Wakikuyu. Sasa Gema community na Wakamba tuko pale ndani, alafu swala la kusema Wakamba si matajiri, huo ni uongo mtupu. Ukigoogle top richest Kenyans utapata 1 up to 20, utapata Mkamba yuko pale. Kwanza Kalonzo hela zipo, usidanganywe na mtu. Na kama hatuna hela, basi hawa Gema hela wanazo, namba wanazo, sisi ni kujazilia. Na kwa vile Kalonzo Musyoka alipokuwa anafanya kazi na Moi alitengeneza ushirikiano wa mzuri na Wanandi.
Kwa hivyo kule kule kweli tulali namba tunazo. Alipokuwa anafanya kazi na Kibaki pia alikuwa na ushirikiano mzuri na Kikuyu, kwa hivyo yuko intact. Martha Karua ashatangaza yeye yuko tayari na ameshajitoa sako kwa bako, yuko tayari kufanya kazi na mtu mweupe peupe parawanja, kijana ambaye si mweusi, si mwizi, kijana ambaye amekuwa mamlakani for 35 years, lakini hajawahi twaa chochote cha mwananchi wa Kenya, naye si mwingine ni Daktari Kalonzo mwana wa Musyoka. Jameni, hey. Thank you.